Dakika 90 za Mkwakwani zimewauliza maswali mengi sana Dar es Salaam Young Africans. Mpinzani alikuwa na ubora maeneo yapi? Kipi ambacho kimewakwamisha ninyi kupata idadi ya mabao ambayo mlikuwa mnataraji mngeyapata na mliona kama mechi ingekuwa rahisi zaidi kwa sababu umetoka kwenye mchezo mgumu?
Sure, ni tuanze tu kuwapongeza Coastal Union kwa homework nzuri walioifanya hususan katika uzuiaji, namna ambavyo unacheza na Yanga. Nafikiri walipata somo kwenye gemu ya Simba. Unajua tumetoka kushinda goli 5, kwa hiyo mpinzani yoyote anayekuja automatic lazima atakaa chini kuangalia Simba alikuwa amekosea wapi na nini ambacho ili aboreshe ili kwenda kupata matokeo. Coastal Union walikuwa wazuri kwenye uzuiaji, walitunyima sana nafasi. Unajua Yanga ili akufunge anacheza na viungo watatu washambuliaji pamoja na striker mmoja. Wale viungo wote ni namba 10 wanacheza katika half space, watu wanabadilishana. Mtu akiwa namba 10 anahitaji nafasi ili aweze kupenyeza mipira ya kutengeneza au kumalizia jinsi ambavyo wametengeneza mipira. Kwa hiyo Coastal Union walikuwa na idadi kubwa eneo lao la ulinzi, wakifanya eneo lao la nyuma low block, walikuwa wako wengi. Ina maana sisi idadi ya wanaoenda mbele tulikuwepo wanne. Ina maana alianza Musonda na viungo wetu wale watatu ambao ni Mapu, tunasema Maxi, Azizi pamoja na Pacome. Wao walikuwa na mabeki wanne, walikuwa na viungo wazuiaji wawili na kiungo mwingine anaongezeka. Kwa hiyo unaona idadi yao ni wengi kuliko sisi. Kwa hiyo ilikuwa inatulia ugumu sana kutengeneza nafasi. Ndio maana umeona kile tukijaribu Azizi kwa uwezo wake anaweza akapunguza mtu wa kwanza, wa pili, lakini wako wengi. Unakuta wananusa ile hatari, wanafanya clearance nzuri, wanaondoa. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ngumu kwa sababu Yanga anahitaji nafasi zaidi ili aweze kushambulia. Ni kama vile Simba walifanya kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili waliporuhusu tu Yanga aweze kushambulia na kukosa watu ambao kwa wachezaji mmoja mmoja kutoa jasho lao. Leo ni kama Coastal Union wachezaji wao walikuwa wanahitaji mchezo, yani kama wamekunywa maji ya bendera. Yani ukiangalia mentality ya mchezaji mmoja mmoja wa Coast, alikuwa anahitaji huu mchezo, sijui ndo kukamia wanapocheza labda na Yanga, lakini walifanya kazi nzuri sana ambayo kama watafanya hivi kwa game ambazo zinaendelea, si nitakuwa ni mtu wa mwisho kushangaa labda kama Coast atashuka daraja au hatakuwa katika nafasi nne za juu, kwa sababu kiwango kizuri. So far kipindi cha pili Mwalimu Gamondi alitoka katika mfumo wake ambao takriban mechi tatu ameweza kupata matokeo na kuingiza winga asilia ambaye ni Morocco, sababu ambayo iliweza kujaa kwa sababu Morocco anaingia kwa sababu tayari viungo wako watatu wanakosa nafasi za kuzishambulia. Kwa hiyo lazima tutanue uwanja kimapana. Hapo unamhitaji Morocco, unamhitaji labda Faridi Musa, mtu ambaye anaweza kukimbia maeneo yale ya kupanua kiwanja ili mchezaji labda wa Coastal Union fullback anapoenda kumfuata, labda beki mwingine anapoenda kumfuata yule hawezi kutoa nafasi. Mwisho wa siku Mzizi anafanyiwa sabu, anaingia Morocco anapiga cross inaenda kumlipa. Kwa hiyo pongezi pia kwa wachezaji wote wa Yanga, lakini bado kwa Kibabage kuna kazi ya ziada ya kufanya kwa ajili ya kuboresha hususan cross, kwa sababu kuna mechi ambazo Azizi hataweza kupiga assist, kuna mechi ambazo Pacome hawezi kupiga assist wala Max. Unahitaji fullback wako kwa sababu wao si aina ya mawinga ambao wanacheza katika mfumo wa sasa hivi. Kwa hiyo namna ambavyo Lomalisa anavyocheza anatupa utulivu hususan katika ushambuliaji. Leo kuna nafasi nyingi ambazo labda kama Kibabage angeamua tu kuwa na utulivu wa kupiga cross nzuri, pengine Musonda angeweza kutunyanyua kipindi cha kwanza au tungeondoka na ushindi zaidi ya magoli mawili matatu. Kwa hiyo Kibabage kuna namna fulani anatupa energy nzuri kwenye ukabaji, lakini bado kwenye ushambuliaji kuna vitu fulani vya kuongeza. Lakini tumeona leo Mshery ameingia kiwango kizuri, footwork yake inaongezeka, hali ya kujiamini akiwa na mpira, anaweza kuliacha goli na kwenda na kufanya clearance nzuri, ana uwezo wa kuchukua mpira kumchenga mchezaji. Kwa hiyo ni kazi nzuri ambayo inafanywa na DR, lakini naamini pia kwa Kibabage kuna mengi ambayo anaweza kujifunza kupitia Lomalisa ili azidi kuwa bora zaidi.
Kiwango cha juu.
Ajibu hahitaji maswali mengi sana. Akiacha tu kuna vitu fulani vya uvivu, anacheza kifaza, lakini ni mchezaji ambaye anaweza kukupa pasi nzuri sana. Mimi Ajibu namfananisha na mtu kama Ngoma wa Simba. Ni wachezaji ambao kwenye pasi wanaweza kukupa vizuri, lakini Ajibu huyo sio mzuri kwenye ukabaji. Umeona kuna muda mwingine alikuwa anatembea, yani unamwangalia anajitengenezea kichumba chake, kitu ambacho kilikuwa kinawapa mzigo Coastal Union, kwa sababu mtu mmoja asipokaba anaposhindwa kufanya, mnapoenda kufanya zile counter pressing Kule eneo la wapinzani, mchezaji mwenzio ambaye anashindwa kufanya pressing nzuri, kwa hiyo ina maana anawapa nyie ugumu wa kuzidi kuvuja jasho. Ndio maana umeona matumizi ya nguvu yalikuwa ni mengi zaidi, kwa sababu idadi ya wakabaji wa Coastal walikuwa ni wachache kuliko idadi ambayo yani kuliko idadi ya mwenendo wa Yanga na namna kasi yao jinsi ilivyo.
Kikoti.
Kikoti mchezaji mzuri sana. Kwangu mimi ni mchezaji mpendwa, namna ambavyo kwa anacheza pale eneo la katikati. Umeona, unajua leo ukiona timu inacheza washambuliaji, yani viungo washambuliaji hawajapata matokeo, ina maana viungo wako wewe wazuiaji wamefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi Kikoti naondoka na credit nzuri aliyoenda kuifanya, kwa sababu goli limetokea eneo la fullback, imeweza kutengenezwa assist, lakini limekuja eneo la limetoka eneo la fullback limekuja kumalizia eneo la center back. Kwa hiyo huwezi kumlaumu kiungo mkabaji kwa sababu ni majukumu ambayo mabeki wanaweza kuyafanya.
Okay.
Yes.
Inaashiria nini kuelekea resi zenu za ubingwa? Amepoteza mchezo mmoja na mtani naye pia amepoteza mchezo mmoja, mko juu kwenye msimamo kwa idadi ya michezo, lakini pia magoli mengi.
Ili kuwa bingwa kuna mechi ambazo inabidi ucheze kibingwa. Moja kati ya mechi hizo ni katika viwanja vigumu kama hivi. Kiwanja cha Mkwakwani ni kiwanja ambacho kina historia mbaya na Yanga. Tumekuwa tukipoteza alama nyingi ambazo mtani wetu anaenda kupata matokeo, lakini kwa kipindi hiki tangia uwekezaji ambao umefanywa na rais wetu Engineer Said, umeona kuna wachezaji ambao wanaweza kutupa matokeo. Tuna pointi 24 sasa hivi, inatupa hali ya kujiamini zaidi, kwa sababu laiti tungepoteza hapa tungempa nguvu mtani wetu ambaye tumetoka kumfunga kwa idadi kubwa ya magoli. Tunaondoka na pointi 24 na ndani ya mechi 9, bado mechi ni nyingi, lakini jinsi ambavyo unazidi kukusanya alama ndivyo ambavyo unazidi kukaribia ubingwa. Ili uwe bingwa lazima uwe na pointi nyingi ambazo unaweza kuzichukua. Kwa hiyo kufanikisha kuwa bingwa ni kufanikisha kuchukua pointi, haijalishi ni uko uwanja nyumbani au away, haijalishi game itakuwa ni ngumu kiasi gani. Wewe unachohitaji ni kuwa na wachezaji ambao wanaweza kuitetea nembo ya Yanga na kuvuja jasho lao na kuweza kupata matokeo kama tulivyoweza kupata maeneo ya Mkwakwani. Yes.
Bwana, poa sana.
Shukrani sana.